Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Nimefika pamoja na timu yangu katika mkoa wa Singida tukiwa katika swala zima la uelimishaji kwa madereva, kwa abiria kuhusu mambo muhimu na ya msingi ya kuzingatia ili kuendelea kulifanya eneo hili la barabarani kuendelea kuwa eneo salama. Kwa hiyo kazi ya kwanza ambayo tumeifanya hapa leo tangu alfajiri ni kutoa elimu kwa madereva, ni kutoa elimu kwa abiria, lakini pia ni kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ya watumiaji wa barabara. Lakini kazi nyingine ambayo tunaifanya ni kukagua mienendo ya haya mabasi, jinsi yanavyosafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, huku tukiangalia makosa mbalimbali ya usalama barabarani, hasa makosa yale hatarishi. Kama ambavyo mnafahamu, ni jukumu letu kubwa kuhakikisha kwamba tunasimamia sheria, kanuni na taratibu ili kuzuia haya matukio ya ajali ambayo yanagharimu maisha ya watu pamoja na mali. Sasa tunaangalia makosa hatarishi. Makosa hatarishi ni yale ya mwendo kasi pamoja na kuovertake magari mengine bila kuchukua tahadhari za kutosha. Sasa katika kufanya hivyo, tunaangalia jinsi mabasi yalivyorekodiwa katika kamera zetu, yani speed radar, lakini jinsi ambavyo magari yameweza kurekodiwa katika mifumo mingine kama vehicle tracking system, yani VTS, katika kuangalia speed zake ziko vipi. Wale madereva ambao tunawabaini kwamba wakati anatoka eneo moja kwenda eneo lingine pengine amekwenda mwendo kasi, na pengine kwenye hizi speed radar zetu ameonekana kwamba alikuwa anafanya wrong overtaking, wale tunawachukulia hatua. Ni hatua gani ambazo tunazichukua? Wako ambao wanapewa maonyo kulingana na uzito wa kosa alilolifanya, lakini wako ambao wanatozwa faini. Wale wanaotozwa faini wanaandikiwa zile faini, wanakwenda kulipa baada ya siku 7 kama utaratibu wa kisheria unavyosema. Lakini kuna wengine ambao kulingana na uzito wa kosa na hasa kutokana kwamba labda pengine amerudia rudia mara nyingi kufanya makosa aina ile, wale wanasitishiwa leseni zao za udereva. Sasa achilia mbali hao, kuna madereva wengine ambao wanaonekana sasa wamekuwa sugu, wameshawahi kuonywa mara kadhaa, wameshalipishwa faini mara kadhaa, wamepewa elimu mara kadhaa, lakini wameonyesha kwamba ni sugu na hawabadiliki katika makosa hayo hatarishi. Wale sasa tunawashikilia, watahifadhiwa katika vituo vya polisi kwa maana kwenda kushtakiwa, na watatokea kwenye vituo vya polisi watapelekwa katika mahakama ili waweze kutendewa haki kule mahakamani. Kwenye suala hili ni waombe abiria wanaosafiri sasa, watakaosafiri kesho, kwamba wote tunawajibika kukemea vitendo vya uvunjaji wa sheria za usalama barabarani, hasa haya makosa hatarishi. Tutolee taarifa, na pale ambapo askari wetu wanakamata makosa haya hatarishi, tunaomba abiria wasikae upande wa wavunja sheria ambao wakati mwingine ni madereva. Watoe support, watoe ushirikiano kwa askari wa barabarani ili kuwawezesha kufanya kazi zao kwa urahisi. Na nalisema hili kwa sababu wako baadhi ya abiria wakiona gari imekamatwa, imesimamishwa, askari anafanya kazi yake, hawaungi mkono jitihada hizo kwa visingizio kwamba wanacheleweshwa. Lakini wakati mwingine ni bora hata ukachelewa lakini ukafika salama. Kwa hiyo hizi namba tunazibandika kwenye mabasi kama unavyoweza kuona. Itakuwa ni jukumu sasa la kondakta na dereva kuhakikisha kwamba hizi namba hazitolewi kwenye basi sehemu ambapo kuna. Kwa hiyo ndio zoezi ambalo pia linafanyika nchi nzima.